Ndiyo, ni sababu tangu wakati ambaye yenye FARDC yenye waliishi milima mirefu na mifupi miaka na miaka na miaka mbo, donc batu walikandamizwa, watu waliuawa kiolela, watu walifungwa kiolela, wengine walikufa, wamama wengi ambao wenyewe walikufa na watoto walichinjwa. Unaona ile yote donc madégâts zilikuwa nyingi na ile kupiga piga masasi tu mu baturage mu raia, donc abantu bahamuka, batu wakapata ile ma traumatisme. Et c'est pourquoi naweza sema ya kwamba mbele wangali watu kabisa, watu wengi walihama, bengine walikufa, bengine walifungwa, bengine walifungwa ku niveau ya hapa, na wengine hata walipelekwa tena mbali. Et c'est pourquoi, lakini tangu ambaye yenye natumia neno kuwa libéré ni ile wakati ya tariki 21, ndio wakati yenye watu walikuwa libérés, wakajisentir wanakuwa déjà mu usalama parce que makabila zote zinajisikia huru, zinatembea pamoja. Mbo bamushi banatoka hapa banalima fasi ni fasi na Muzinda, Mishashu, Kawera, banafika Bidegu, banatambuka njo bale karibu kule za Mikenge na banarudia. Bukingi analala, anaweza lala hata munjia, hakuna problème. Akitembea usiku yote hakuna tatizo. Unakutana kameme kuko changement.
Hanyuma ndagira ngo ubwire rero abatari hano muri Minembwe, niki gikenewe hano cyangwa se niki Abanyamulenge bagomba gukora hano iwabo nabo, ubona ari iki gikenewe hano?
Yego, murakoze cyane, Imana ibampere umugisha. Reka mbwire abari muri Amerika, abatuye mu Buraya, abatuye hirya na hino muri za Kenya, za Uganda, za Canada, za mu Rwanda.
Za Kenya, za Uganda.
Rero abari hirya bose nibaze tubaka igihugu, tubaka igihugu gakondo. Rero abanyumva bose, iyo ni ijambo rya mbere kandi iyo ni message. Icya kabiri ni ugukunda iwabo kandi abantu bayikunda, ntibakaza bayifata nabi. Baze kabisa tubaka igihugu. Hano hari ama communautés confondues yose iri hano.
Ntibakaza bifata nabi.
Kwifata nabi, kwifata nabi ni bandi? Ni Abanyakagara. Abanyakagara nibo bantu bagashaka kwigwanya.
Uzi Akagara nawe?
Ndakazi rero.
Yambaye ingaruka yawe. Karibu ndugu.
Sawa, tunashukuru papa journalist. Ni mie jina langu ni kiongozi mdogo Reverend Pastor Katoshi Mkwezi ambaye nimeishi kwa milima mirefu na mifupi ya Minembwe. Sawa.
Uko na masiku ukiishi hapa Minembwe?
Ndiyo, yapata siku mbili tatu parce que nimefika hapa janvier février 2000, 2000 ni kusema kwamba nimemaliza miaka 25 ndio nimemaliza Minembwe, donc niko mkaaji.
Ah, we ni mkaaji kabisa. Na ni kusema kama unaelewa Kinyamulenge vizuri.
Mbo naweza pima kuisema parce que na ni lugha ya Wamuyomba, hakuna tofauti ambayo naweza isahau.
Ah, kwa nini Wamushi wanasemaga kama Wanyamulenge ni Wamuyomba?
Mbo parce que tunajua vizuri sana wakati tunasoma 5e 6e primaire tunafata historia nzuri sana namna gani depuis Idjwi mbo na Bukavu namna kukwaka mpaka avant indépendance. Donc tulioya na shinjo benye tuliowaka mungambo na tukisha kuoa Munyamulenge pale mara moja banakuwa déjà Muyomba. Et c'est pourquoi Buyomba ilianza tangu zamani zamani sana. Kila mushi kwenye anakuwa kwa telefone akiona Munyamulenge atajua kama déjà huyu ni Muyomba. Na watoto ambao wanazala ni batani yetu, ni babinamu.
Hiyo ni kweli, ni kweli au ni wa Muyomba wenu.
Ndiyo, ndiyo.
Alafu tungependa uongee kuhusu hali ya Minembwe. Naona we ni mkaaji wa hapa. Minembwe inaendelea kivipi kabla FARDC kuondoka hapa?
Bien sûr, Minembwe ina kwa leo depuis tariki 21 mwezi wa pili ndiyo Minembwe wakati yenye ilipaswa kuwa libérée à 14 na mpaka leo amani ni ya kudumu iko ku 80% sur ça. Donc yani watu wanalala vizuri, wanatembea 24 sur 24, wanafika mingine yote bila tatizo, na wanaporudia Madegu hakuna tena tatizo mbaya ambayo yenye inabarudilia. Et c'est pourquoi tunakosa yale kidogo tu labda ya vitu kuingia na vitu vingine kutoka, lakini Minembwe feti kabisa tuna usalama.
Wa kudumu tena.
Kwa nini kiongozi mdogo, kwa nini unatumia neno imekuwa libérée hiyo siku kama ni le 21?
Ndiyo, ni sababu tangu wakati ambaye yenye FARDC yenye waliishi milima mirefu na mifupi miaka na miaka na miaka mbo, donc batu walikandamizwa, watu waliuawa kiholela, watu walifungwa kiholela, wengine walikufa, wamama wengi ambao wenyewe walikufa na watoto walichinjwa. Unaona ile yote donc madégâts zilikuwa nyingi na ile kupiga piga masasi tu mu baturage mu raia, donc abantu bahamuka, batu wakapata ile ma traumatisme. Et c'est pourquoi naweza sema ya kwamba mbele wangali watu kabisa, watu wengi walihama, bengine walikufa, bengine walifungwa, bengine walifungwa ku niveau ya hapa, na wengine hata walipelekwa tena mbali. Et c'est pourquoi, lakini tangu ambaye yenye natumia neno kuwa libéré ni ile wakati ya tariki 21, ndio wakati yenye watu walikuwa libérés, wakajisentir wanakuwa déjà mu usalama, parce que makabila zote zinajisikia huru, zinatembea pamoja. Mbo bamushi wanatoka hapa banalima fasi ni fasi na Muzinda, Mishashu, Kawera, banafika Bidegu, banatambuka njo bale karibu kule za Mikenge na banarudia. Bukiingia analala, anaweza lala hata munjia, hakuna problème. Akitembea usiku yote hakuna tatizo. Unakutana quand même kuko changement ya amani yenye iko. Et c'est pourquoi ndio maana nakwambia mbele ya ile wakati na nyuma ya ile, parce que zile nyakati zote nimezivivre, nimeziona mimi mwenyewe.
Okay, sasa we ni Mushi uliishi hapa. Ni kusema kama hii tatizo ya vita yenye ilikumba kabila la Wanyamulenge ni kusema kama ilikukuta hapa.
Imenikuta hapa depuis 2000 2017, 2018, vita mingi sana nilipiga sana Kuntondo kule ngambo kule Zabijabu. Lakini 2019 ndio tulisubiri vita ya nguvu nguvu hapa. Et depuis 2019 jusqu'à nos jours, mimi niko Minembwe, niko Madegu centre. En fait, mwai seta wita presque wita yote imepita kabisa, niko Minembwe. Voyage yangu ni hapa na Bukavu kwangu, na mimi narudia kikazi sa vile kwetu, sababu mimi natumikia Minembwe na mimi kabisa tumekuwa na projet na kazi nyingi ambazo tumefanya Minembwe. Ndio baba.
Sasa tungependa juu kuna watu wenye wanasemaka Wanyamulenge labda wanajitetea, wanazingizia ama wanasema bongo. Sasa we ni Mushi. Je, FARDC ilikuwa inaishi kivipi na kabila la Wanyamulenge?
Mbo vibaya sana. Vibaya sababu gani? Sababu watu walitukaniwa, wakitukaniwa eti ni Wanyarwanda, eti watokee muinchi, eti tokobuma bino. Sasa ile jambo ya kwanza kwanza bitusi bibaya niseme vile en fait. Jambo la pili walifungwa, jambo la tatu waliuawa, jambo la nne donc burenganzira ile uhuru wao hawakuipata kama vile Wakongomani, kama vile kabila zingine, donc waligandamizwa. Et c'est pourquoi na ni ile ndio yenyewe walijaribu hawakupenda.
Sasa kwa nini FARDC ama jeshi la serikali haikupenda kulinda ama kutraiter Wanyamulenge kama raia wengine?
Okay, yawezekana ni mbinu zao wenyewe ubie mission ambayo yenyewe walipewa, sijui mbo, lakini pamoja na hiyo yale ambayo niliona, nimejua kama déjà waliimwa haki yao. Et puis tena ni Wakongomani 100% kama Wakongomani wengine, inajulikana A jusqu'à 2 Z que nao ni Wakongomani, lakini hawakupatia ile liberté ya
Sasa kosa gani ambayo unaonaka Wanyamulenge walifanyia nani serikali ama jeshi la serikali?
Wanyamulenge en fait, kama kabila ingine, kama kabila ya Wamushi, kama kabila ya Wafulero, kama ya Wanyindu, kama ya wengine, sikuona mimi kosa kwao ya ajabu yenye ilisema kwamba ambayo yenyewe waliweza kufanyia jeshi kusudi wa maltraiter vile, mimi sikuionaka kosa gani tu. Waliwakaribisha Minembwe bila tatizo kama jeshi lao la taifa.
Bali tulihemea soko moja, tulikula pamoja, tulichangia, walizimanwa sa vile washefu yetu wanazimana jeshi wanapofika hapo wanawazimana ng'ombe, wanawazimana donc nugufomora ile yote iliweza kufanyika. Tulikuwa mara kwa mara kwa madélégation mbalimbali, donc sioni kosa ambayo yenyewe waliweza kuwafanyia.
Yeah. Aha. Alafu sasa nini ama jambo gani, ujumbe gani yenye unaweza ambia Wakongomani wengine hata na serikali kuhusu hii vita yenye inaendelea hapa milima mirefu ya Minembwe?
Yes. Na niko na recommandation mbili. Recommandation yangu ya kwanza yenye wanasema amani, banaisema kwa Kifaransa la paix c'est une affaire de tout le monde. Ni kusema usalama, amani inahusika kwa kila mtu awaye yote. Recommandation yangu ni kwamba Biblia inaisema wazi kwa Hebreo 12:14 inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Pasipo hiyo amani hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa na hiyo amani. Jambo la kwanza kwanza ilifo kwanza tunapendana batu, tutoshe ile yenye wanasema kwa Kifaransa tribalisme, mubaguzi wa kabila wa ya rangi. Ile kwanza ikitoka kwa jeshi letu la taifa, ile ikitoka pale déjà tutajenga nchi, tutajenga Minembwe yetu, tutajenga Kongo yetu, tutajenga Sud Kivu, tutajenga Nord Kivu yote, kama déjà kanza kwamba watu wakitosha tribalisme, bakitosha bakipendana na kusahau ambayo yale yaliyopita, kusudi watu waangalie maendeleo mbele ya kujenga. Ile ni recommandation yangu ya kwanza. Ya pili ni kusema ya kwamba watu wanapasha tafuta pamoja kwa umoja, namna manjia zote zinapasha zifunguke, watu watembee hapa na Bukavu, watu wafike Goma, watu wafike Kisangani, watu wapande mpaka Kinshasa, watu watembee république yao kama vile Wakongomani ambao wenye hawatakuwa na maskale fulani ubie na kakitu kasababu fulani, kwa sababu wanapita hapa pour que kubangalia tu kusura baseme aba ni banani mbo ile kabisa kitoka mu bakongomani yote, parce que nous avons plus de 450 tribus au Congo et c'est pourquoi batu yote ba kabila zote zinapashwa kuwa sawa. Na pale tukitosha yale tribalisme ikitoka pale déjà tutajenga nchi.
Aha, unafanya vizuri sana. Acha tubarishe kidogo. Wei unaishi miaka mingi hapa Minembwe, najua vizuri kama unaelewa Kinyamulenge. Hanyuma dufite inshuti n'abavandimwe bavuka muri iyi mihana hirya no hino ubona, gira ubutumwa nabo ubagenera Umunyamulenge, sibyo?
Yego.
Bwihariye ku Munyamulenge.
Yego, reka mvuge amajambo nk'abiri cyangwa atatu ibijanye n'ibibazo twahuye nabyo muri aka karere kuva 2017 kugeza uyu munsi. Rero Imana yaratufashije, yaratusubije, kubera ko guhera ku minsi 21 y'ukwezi kwa kabiri twabaye libérés, abantu bakababohora, abari baboshe bakabohorwa, abantu bakayumva umutekano uhagije. Rero icya mbere ni ukugomba gushimira Imana yabikoze, Imana nishimwe. Icya kabiri, Twirwaneho, Imana yaciyemo, nayo nishimwe, Imana ibambere umugisha. Icya gatatu novuga ngo abatuye hirya na hino za Minembwe banyumva, rero ho twese ni ukwibumba hamwe, ni ukwibumba hamwe tukundana, haba ubusabane kandi tukora ijambere, amajambere, tugahinga, tugakora imihanda, donc tugakura ayandi majambo y'amahene ariya niyo zaharibisha. Rero kugira ngo abanyumva bose twibumbe hamwe kandi twiyumve neza ko Imana izatugeza ku bintu bikomeye kandi by'amahoro ahagije turayabona.
Hanyuma ndagira ngo ubwire rero abatari hano muri Minembwe, niki gikenewe hano cyangwa se niki Abanyamulenge bagomba gukora hano iwabo nabo, ubona ari iki gikenewe hano?
Yego, murakoze cyane, Imana ibampere umugisha. Reka mbwire abari muri Amerika, abatuye mu Buraya, abatuye hirya na hino za Kenya, za Uganda, za Canada, za mu Rwanda.
za Kenya, za Uganda,
Rero abari hirya bose nibaze tubaka igihugu, tubaka igihugu gakondo. Rero abanyumva bose, iyo ni ijambo rya mbere kandi iyo ni message. Icya kabiri ni ugukunda iwabo kandi abantu bayikunda, ntibakaza bayifata nabi, baze kabisa Tubaka igihugu. Hano hari ama communautés confondues yose iri hano.
Ntibakaza bifata nabi.
Kwifata nabi, kwifata nabi ni bandi? Ni Abanyakagara. Abanyakagara nibo bantu bagashaka kwigwanya.
Uzi Akagara nawe?
Ndakazi rero.
Yambaye ingaruka yawe.
None bene abo ni ukuvuga ngo bave Muri amatiku.
Bave muri ayo.
Rero nkavuga nkaba mbakanguriye bose ngo baze tubake igihugu. Ikindi cya kabiri nobabwira, hano turashonje mu Minembwe pe, nta sabuni, nta munyu, nta mavuta, nta essence, nta mazutu, na myure twari dufite zose zuma zirarambise aho. Abantu bagiye gusubira kandi kubya byo gushokora No guhura.
no guhura.
Donc birakabije. Rero bene wacu batumva, bakubita imiryango hirya na hino kugira ngo bafashe akarere kandi batufasha twese. Aho murakoze cyane, kandi batuvugire mu mahanga hose. Bagume batwibuke. Rero Imana izavuga ngo umwirinde wanyu hanyuma murinde umukumbi. Niko Paul yari kwabwira bene wabo ngo umwirinde wanyu murinde umukumbi wa Kristo. Murakoze cyane. Ubwo nibwo butumwa nugomba gutumira abari hirya na hino muri Amerika, none abatuye Nairobi, batuye Kampala, donc niyo message nobaheza.
Urakoze cyane kiongozi mdogo, kandi turagushimiye kuba warahisemo kubana n'Abanyamulenge. Ndibaza kuko mutabanye nabi.
Ha, tubanye neza cyane. Nawe nagize hanyuma ikanisa riza riyama mu Minembwe
Na ahubwo numvise bavuga ngo abantu benshi hano mu isantere basigaye basengera iwawe.
Bose bagasenga, hariho instrument y'ubo igezweho, niyo yakiriye abashitsi neza neza, yakiriye abashitsi, miziki nziza cyane. Rero tukaba dufite iyo sonorisation. Rero ni ngombwa kwikorera nani, kwikorera akarere.
Yego.
Murakoze.
Nawe urakoze cyane, ngaho ugira ibihe byiza, pastor.
Murakoze cyane, Imana ibampere umugisha, amen.
Okay.